Sokoni katika eneo la makutano la Emali, mwanamke anajitahidi kutafuta wateja wanunue bidhaa kutoka kwa kibanda chake. Mapato anayopata hapa hutumia kuwalea wanawe na kinachosalia hugharamia matibabu yake.
Gari ikisimama bari kidogo huwa wanakimbia, labda ule mtu tu amejitolea kuja kwangu ndio naweza muuzia.
Ulemavu huu aliupata miaka 4 iliyopita kutokana na ugomvi wa kinyumbani. Alinusurika kifo, lakini Judy alipoteza mikono na mguu. Miaka 2 baada ya shambulio hilo, mumewe alihukumiwa kifungo cha maisha na koti iliagiza mali yake iuzwe ili pesa zitakapopatikana zipewe Judy agharamie matibabu yake. Mwaka mmoja baadaye, hilo la kuuzwa mali halijafanyika.
Sasa mimi nashindangwa, kwani koti iliamuaje? Sababu ilikuwa imesema nisaidiwe na hizo vitu zikauzwe nirudi hospitali. Haikuwezwa kuuzwa. So venye nilijua, niliambiwa mimi mwenyewe niende nikaangalie.
Anasema kuwa mahakama imeshindwa kumsaidia na anahitaji kufanyiwa upasuaji.
Tuseme kwamba kwa hii mkono niliambiwa niende nikafanyiwa operation tena. Mpaka wa leo sijawahi enda kwa sababu pesa ni shida. Sina hiyo pesa kwa sababu alikuwa ameitisha 385,000. Kwanza niende niadmitiwe, na hiyo pesa mimi kwangu kupata ni shida.
Kwa sasa anajibidiisha kujikimu maisha huku akiwalea wanawe watatu.
Watoto wanasoma, pia tu wanakula, lakini si ile maisha walikuwa wanakaa zamani. Saa hii maisha imebadilika kwa sababu kupata kwangu pesa kwangu ni shida.
Anatumaini kuwa siku moja maafisa wa mahakama watahakikisha amepata haki yake. Brenda Wanga, NTV.